Karibu kwenye chaneli ya Norbypol TV ambayo inakuletea mada mbalimbali zinazohusu elimu, uhamasishaji, burudani na habari za kweli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii.
Asante. Mambo matano ya kuzingatia unapochagua eneo la biashara. Mambo matano ya kuzingatia unapochagua eneo la biashara. Katika mada iliyopita tulizungumzia mambo muhimu ya kuzingatia kabla hujaanza biashara. Mambo muhimu ya kuzingatia kabla hujaanza biashara. Ilikuwa ni mada iliyopita. Na katika ile mada tulizungumzia jambo la eneo. Location ni mojawapo ya jambo muhimu sana ambalo lazima ulizingatie kabla hujaanza biashara. Sasa leo tutaenda kuangalia ni mambo gani ambayo tunazingatia tunapoenda kuchagua eneo la biashara. Na jambo la kwanza kabisa ambalo lazima uzingatie unapoenda kuchagua eneo la biashara ni ushindani, ni competition. Ushindani kuna wakati unaweza kawa ni mzuri na wakati mwingine unaweza kawa ni mbaya. Na hakuna biashara ambayo hakuna ushindani. Kwenye kila biashara kuna ushindani kwa sababu haupo peke yako. Na hapa sasa kwenye ushindani, labda nitoe mfano, wewe ni mfanyabiashara ambaye ni mdogo kidogo, yani maana yake ni mchanga kwenye biashara au mtaji wako ni mdogo. Unapoenda kufanya biashara sehemu ambapo kuna wafanyabiashara ambao wana mtaji mkubwa, biashara yako imeingia katika ushindani mkubwa sana, na unaweza usipate wateja, unaweza ukashindwa kwenye biashara yako, au unaweza ukapata lakini kwa kiasi kidogo sana, maanake hauoni faida kuingia kwenye biashara yako kwa sababu umeenda sehemu ambapo kuna wafanyabiashara wakubwa sana kwenye eneo hilo. Kwa ni lazima uangalie eneo unaenda kufanya biashara yako. Je, kuna wafanyabiashara wakubwa sana? Kwa sababu wanapokuwa wanafanya biashara wakubwa maana yake wana mitaji mikubwa, vile vile wana washirika wengi wa wateja. Kwa unaweza ukiingia pale unaweza ukapata ushindani mkubwa, mwisho siku biashara yako unaweza ukaona kwamba usipate faida. Kwa ni lazima uangalie ushindani katika eneo husika. Lazima uangalie ushindani katika eneo husika. Na ushindani huu kama unaumudu basi unaweza ukafanya biashara. Lakini kama huwezi kuumudu ule ushindani basi hilo eneo sio sahihi kwako. Na jambo la pili ni usalama. Na usalama unaozungumza hapa, nazungumzia usalama wa wateja na usalama wa mali zako na mazingira. Hakuna mteja ambaye anapenda kwenda kununua bidhaa sehemu ambapo anaamini kabisa hakuna usalama, hayupo huyo mteja. Kwa wateja wengi wanapenda sehemu ambapo kuna usalama, wanapenda kununua bidhaa zao. Lazima utengeneze mazingira usalama kwenye biashara yako. Vile vile na wewe mwenyewe kwenye biashara yako lazima uangalie ili eneo lina usalama. Manake kama hakuna wezi, hakuna majambazi, basi hilo eneo ni sahihi kwenye biashara. Manake lina usalama wa 100%. Na kwenye upande wa mazingira huwezi kwenda kuweka biashara yako eneo ambalo mvua ikinyesha kubwa, hilo eneo lazima kutakuwa na mafuriko. Biashara yako haipo sehemu sahihi, haipo katika mazingira sahihi. Kwa hiyo ni lazima uangalie vitu kama hivyo: usalama wa wateja, usalama wa mali zako, na usalama wa biashara yako kiujumla. Manake kama kuna wezi, kama kuna majambazi, hiyo biashara yako haipo sehemu sahihi. Kwa hiyo ni lazima uangalie sehemu kidogo kuna usalama mkubwa sana. Na jambo la tatu ni uhusiano kati ya biashara na eneo. Uhusiano kati ya biashara na eneo. Na hili ni jambo kubwa sana ambalo watu wengi sometimes wanashindwa. Yaani hauwezi ukafanya biashara, mfano wewe ni wakala. Wewe ni wakala wa Airtel Money, mitandao ya pesa tunasema hii. Hauwezi ukafanya biashara katika eneo ambalo halina mzunguko wa watu. Tunafahamu biashara ya wakala inahitaji sana mzunguko wa watu. Kwa hiyo ni lazima ukaiweke biashara yako sehemu ambapo kuna mzunguko wa watu. Sehemu ambapo kuna mzunguko wa watu manake unaweza kuona faida ya biashara hii. Au wewe labda ni mtu ambaye una biashara ya stationery. Tunaamini kabisa stationery sehemu yake sahihi au eneo lake sahihi ni sehemu ya mvioni, kwa sababu kule ndipo kuna wanafunzi ambao wanaweza kataka labda kuprinti, kununua peni, kununua karatasi zile nyeupe. Kwa hiyo tayari unakuja kuona kabisa biashara yako umeiweka sehemu nini? Sehemu sahihi. Lakini ukikosea kuiweka biashara yako sehemu sahihi, manake panakuwa hakuna uhusiano kati ya biashara unaoifanya na lile eneo ambalo umeenda kulichagua. Kwa hiyo ni lazima uangalie biashara yangu hii na eneo unaenda kuifanya hiyo biashara kuna uhusiano gani? Ukishafahamu uhusiano wa biashara yako na lile eneo na kama vinaendana, basi hiyo ni sehemu sahihi sana ya kufanya biashara. Na jambo la nne ni mtindo wa maisha katika eneo husika. Ni lazima pia uangalie katika ile eneo unaenda kufanya biashara, wale watu wanaoishi pale wana mtindo gani wa maisha. Mfano labda Wewe ni una biashara ambayo biashara yako kitu kidogo kabisa au kitu cha chini gharama yake ni 50,000, na watu wa pale washazoea kununua vitu kwa gharama, yani gharama yao kubwa sana ni shilingi 2,000. Umeona hapo? Kwa ule mtindo wa maisha ya watu wa pale washazoea kununua vitu kwa shilingi 2,000, alafu wewe umeenda kuweka biashara ambayo kitu cha chini kabisa ni shilingi 50,000. Tayari unakuja kuona kabisa hautaweza kupata wateja katika eneo hilo. Kwa hiyo lazima uweke biashara kutokana na mtindo wa maisha katika eneo hilo ambalo unaenda kufanya biashara. Kama watu wa eneo hilo biashara zao wananunua vitu vya shilingi 1,000, vya shilingi 500, basi wawekee vitu vya design hiyo. Lakini ukienda kinyume na mtindo wa maisha katika eneo hilo, hautaweza kupata wateja. Na jambo la tano la mwisho ni wingi wa watu. Tunasema wingi wa wakazi, wingi wa watu ni sawa. Kwa hiyo katika eneo husika unaenda kufanya biashara, panapokuwa na watu wengi, manake ndipo biashara yako tunaposema inapochanua, manake ndipo watu wengi, manake ndio wateja wenyewe katika biashara yako. Kwa hiyo ukienda kufungua biashara ambapo watu ni wachache au makazi ya watu yanakaa katika mita mbalimbali, manake biashara yako haitoweza kukua. Lakini kama hilo eneo ambalo umeenda kufungua biashara linaonekana kwamba watu wanahamia katika eneo hilo, kwa muda wa miezi kadhaa au mwaka mmoja patakuwa na watu wengi sana, unaweza kuvumilia na kufanya biashara katika eneo hilo, kwa sababu utakuja kupata wateja wengi sana, utakuja kupata faida baada ya miaka kadhaa. Kwa hiyo kama eneo lina wakazi wengi, lina watu wengi, basi ni sehemu sahihi la kufanya biashara. Lakini kama kuna watu wachache, sio sehemu sahihi, kwa sababu hautoweza kupata wateja wa kutosha katika biashara yako. Basi haya ndio mambo matano ambayo leo nimeamua nishare na wewe, ambao lazima uzingatie unapochagua eneo la biashara. Basi nikuombe ulike video hii, ucomment na ushare kwa watu mbalimbali ambao unaamini inaweza ikawasaidia kwenye upande wa biashara. Niseme asante.